Bibi, shikamoo.
Marhaba.
Haya bibi, niambie sasa, niambie furaha yako leo mjukuu ndo amerudi.
Mimi na furaha, huyu ni mjukuu amegraduate. Ni jambo la kumtukuza Mungu wetu, haswa kwenye wakati ule wa COVID tuliomba sana kwa ajili ya watoto waliokuwa nje za nchi, na wao ni wamojawapo, yeye na mdogo wake ambaye bado yuko India.
Kweli. Ni kweli.
Kwa neno hili mimi natamani kila mzazi ajue kwamba wakati watoto wanapokuwa shule tuwaombee, tuwakumbuke mbele za Mungu.
Ndio. Kweli.
Kwa namna yote ile, kila mtu ana imani ya kujua kwamba Mungu yupo.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi kama mimi ambaye naitwa bibi au ni mama mchungaji kwake, nimefurahi sana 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 kwa ajili ya Beatrice.
Kweli kabisa. Naam. Mama mchungaji, sasa kuna wajukuu zako wengine pale tuliwaona ambao walikuwa wanaondoka, lakini leo wamekuja kwenye mahafali haya kushuhudia dada zao na kaka zao jinsi ambavyo wana graduate. Wao wanaondoka siku za hivi karibuni. Una neno gani kwao ambalo unaamini hili ukiwaambia litawatia nguvu kule wanakoenda katika masomo yao?
Neno langu linatoka katika kitabu cha Mithali, linasema hivi: ikamate elimu ndiko uzima uliko. Maanake elimu ni uzima.
Kweli.
Kwa hiyo uzima wa elimu sio kwa sababu utakuja kupata kazi ya kuajiriwa, lakini ni maarifa fulani yanawekewa ndani yako ambaye yana nguvu sana. Kwa hiyo ukienda usiende na akili ya kusema mimi naenda kukaa nje, naenda kufurahi nje. Wazazi wanajitosa, wazazi wanajitumikisha, wazazi wanafanya kwa bidii ili watoto wakienda warudi na kitu kizima.
Kweli.
Kwa mimi neno ninalo kwa watoto hao, waikamate elimu ndio kuliko na uzima wao.
Kweli kabisa.
Na fahari yao ni kwamba kama hao walivyorudi, imekuwa ni furaha hata sio kwa sisi tu wazazi au ndugu.
Kweli.
Ni kama kila mtu aliyehudhuria mahafali haya amefurahia.
Kweli kabisa.
Kila mmoja amesikia kufarijika.
Kweli kabisa.
Kwa maneno hayo tu mimi naamini Mungu atawapigania na Mungu atawawezesha, na wasiende na mambo mawili mawili.
Kweli.
Waende na jambo moja kwanza, wakamate elimu, wajifunze, waone na wenzao huko nje kuna kufananaje.
Kweli. Kweli.
Yaani ndio exposure yenyewe sasa.
Kweli kabisa. Mimi nakushukuru sana bibi.
Barikiwe mwanangu.
Amen, amen. Bibi amesema, ametuachia neno kwa wale ambao ndio wanakwenda sasa vyuoni. Bibi amesema mshike sana elimu, usimwache ende zake, kwa sababu yeye ndiye uzima wako. Mimi naitwa Daniel Mgoma,